Ni aje wazee ama vipi? Ndani ya mjengo niko King Davo Voice Master ama vipi? Ndani ya mjengo mwanangu wa Save Talent Media House. Kama hujasubscribe mwanangu, hebu subscribe. Ndani ya mjengo niko na Kuza anatuelezea social nzima dunia inazunguka ndani ya mwili wake, au ndio siku za mwisho inazunguka kwa kasi zaidi. Kuza, mtu ambie.
Wanasayansi kote ulimwenguni wamebaini kuwa dunia imekuwa ikizunguka kwenye muhimili wake haraka hivi karibuni, yani haraka zaidi kuwahi kurekodiwa. Yes, kwanza glasi yako ya maji kae pembeni yako, alafu kunywa fundo moja, na kama umeshafanya hivyo sasa tunaweza tukaanza. Kwa historia nyingi za wanadamu, wakati umewekwa alama na mzunguko wa masaa 24, yani mchana na usiku, na mabadiliko kadhaa yamefanywa kwa urahisi wakati majira yanabadilika. Mzunguko unatawaliwa na kasi ambayo sayari huzunguka kwenye mhimili wake. Kwa sababu hiyo basi, urefu wa siku umekuwa kiwango ambacho wakati umewekewa alama kila siku huchukua takriban sekunde 86,400, na mzunguko wa mchana yani na usiku ni sawa sawa, licha ya ukweli kwamba hutofautiana kidogo mara kwa mara. Kwa miongo kadhaa iliyopita, ukuzaji wa saa za atomiki ulianza kuruhusu wanasayansi kurekodi kupita kwa wakati kwa nyongeza ndogo sana kwa kupima urefu wa siku iliyopewa hadi milliseconds. Na hiyo imesababisha ugunduzi kwamba spini ya sayari, yani mzunguko wa sayari hiyo, ni tofauti sana kuliko vile ilivyofikiriwa hapo awali. Lakini wanasayansi waligundua kuwa dunia ilikuwa ikipunguza kuzunguka kwake polepole, yani kulipofidia kwa kuingizwa kwa sekunde ya pili sasa hapo. Hadi mwaka huu uliopita ulianza kuzunguka kwa kasi sana hivi kwamba wengine kwenye uwanja wa field hii, yani wanasayansi wengine walianza kushangaa ikiwa hasi ya pili inaweza ikahitajika mwaka huu, na pendekezo ambalo halijawahi kutokea. Lakini pia wanasayansi wamebaini kuwa msimu huu wa joto mnamo Julai 19 ndo siku fupi zaidi iliyorekodiwa, ilikuwa ni millisecond 1.4602, yani ni siku fupi kuliko kiwango. Na wanasayansi wa sayari ambao hawana wasiwasi juu ya ugunduzi mpya wamejifunza kuwa kuna sababu nyingi ambazo zina athari kwa usokotaji wa sayari pamoja na kuvuta kwa mwezi na viwango vya theluji na mmomonyoko wa milima. Lakini pia wanasayansi wameanza kushangaa ongezeko la joto ulimwenguni kwamba linaweza kushinikiza dunia kuzunguka kwa kasi wakati theluji na theluji za juu zinaanza kutoweka. Kwa upande mwingine, wanasayansi wa kompyuta wana wasiwasi juu ya kasi ya kuzunguka kwa kasi sana. Teknolojia ya kisasa inategemea kile wanachokielezea kama wakati wa kweli, yani true time, na kuongeza hasi kuruka kwa mbili inaweza kusababisha shida. Na kwa hivyo basi wengine wamependekeza kuhama saa ya ulimwengu kutoka kwa jua, yani solar time, na kwenda atomic time.
Da, bwana Kuza, kumbe dunia inakuwa kwa kasi sana hivi na teknolojia inakuwa kwa kasi. Kwa dunia inazunguka ndani ya mwili wake ndani ya masaa 24 au tutapata usiku na mchana siku 360 ama vipi? Siko Stone King Davo Voice Master niko na Kuza toka mjengoni mwa Save Talent Media House. Kama hujasubscribe mwanangu, subscribe hapa hapa mjengoni mwa Save Talent Media House.